Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda katika maadhimisho ya siku ya familia ya polisi katika viwanja vya Nyamagana amewahasa watu wa karibu wa polisi wakiwemo wake na waume wa polisi pamoja na ndugu kuwa na maadili mazuri ili kulinda heshima ya jeshi la polisi. Amesema kuwa endapo ndugu wa karibu wa mtumishi wa jeshi la polisi akiwa na maadili mabovu inaweza kudhalilisha jeshi kwa ujumla na kuwataka polisi pia kuwa mstari wa mbele kuwasimamia ndugu zao kuwa katika njia sahihi.
Kwa Polisi Family Day, kwanza kuelewa familia maana yake ni nini. Tunaposema Polisi Family Day, maana yake hii ni siku ya familia ya jeshi la polisi. Lakini tunazungumzia familia ya kipolisi. RPC na maafisa wake ni familia. Askari au maafisa na askari ni familia ya kipolisi. Lakini hatuwezi pia kutozungumzia mume, mke na watoto wa polisi. Sasa hii yote inakuwa ni sehemu ya familia ya jeshi la polisi. Kwa hiyo na nyie familia za polisi ni lazima mzingatie maadili mema, kwa sababu msipokuwa na maadili, mtoto wa polisi akawa mlevi kupindukia, mke wa polisi akawa mlevi kupindukia, maana yake utanasibishwa pia na jeshi la polisi. Kwa hiyo nanyi pia ni lazima mtunze heshima ya familia ya kipolisi. Kama mtoto wa polisi naye akiwa anatuhumiwa kuvuta unga, kuuza bangi, sasa unalichafua jeshi la polisi, kwa sababu wewe nawe ni sehemu ya familia ya jeshi la polisi. Na ndio maana leo mko katika viwanja hivi, kwa sababu ni sehemu ya tukio la Polisi Family Day. Kwa hiyo sisi na polisi wote pia, abiria chungeni mzigo wako. Ni lazima pia tuzichunge familia zetu, ili wanapopita mitaani watu waseme yule ni mke wa askari polisi. Wasije wakasema hivi yule naye ni nani? Waseme mke wa polisi yule. Hizo ni kauli mbili tofauti. Tunakuona na wewe umevaa kimini, watu wanauliza yule ni nani? Wasema yule ni mke wa askari polisi. Kumbe na wewe ni densa usiku kwenye vilabu vya pombe, umevaa na kimini kitaiti, unamwaibisha askari wa polisi. Na wenyewe mko pale mnanisikia na mnanielewa, na bila shaka mtazingatia ninayoyasema. Na Waswahili wanasema message sent and delivered. Nyinyi mkiwa mna maadili mnachangia katika kuimarika kwa jeshi la polisi. Lakini mtoto wa polisi akiwa amenyoa kiduku, yuko kule shule anaadhibiwa kwa kufuga rasta, anaulizwa wewe ni nani? Anasema baba yangu ni polisi. Unatudhalilisha polisi. Mimi mwenyewe hapa ni mtoto wa hakimu, si mnaniona niko vizuri? Kwa hiyo na mimi nakuwa ni kielelezo cha watoto wa mahakimu. Na kule nyumbani kwenye familia yangu wako pia polisi. Kwa hiyo na mimi ni familia ya polisi, kwa sababu mtoto wa dada yangu naye ni PC wa polisi. Mtoto wa mjomba yangu naye ni WP polisi. Na haya ninayoyasema na wao nawaambia, endapo wewe PC Arafati ukienda huko mtaani ukaanza kufanya mambo ya hovyo, watasema anko wako ni mwenye.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa ameeleza hali ya usalama ilivyo katika mkoa huo na kuahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuendelea kulinda wananchi na mali zao.
Chochote. Mkoa wa Mwanza umeendelea kupita katika kipindi cha utulivu, katika kipindi cha usalama na umeendelea kupita katika kipindi cha amani kubwa. Yako matukio ambayo yamejitokeza ambayo yameendelea kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, kwa sababu watuhumiwa mbalimbali wanaohusika katika matukio hayo waliweza kudhibitiwa, waliweza kukamatwa Na kufikishwa katika vyombo vya kisheria, hivyo hatua za kisheria kuweza kuchukuliwa. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, limejikita zaidi katika swala zima la kuishirikisha jamii katika kuzuia zaidi uhalifu kabla haujatokea. Ndio mkakati ambao tunakwenda nao, ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuwa ukitusaidia sana, kwa sababu kupitia kufanya hivyo tumeweza kudhibiti kwa kiasi kikubwa matukio yaliyokuwa yametamalaki katika mkoa wetu, kama matukio ya mauaji, matukio ya unyang'anyi, matukio ya uvunjaji, hata matukio makubwa ya ajali za barabarani yameweza kudhibitiwa, yameweza kuzuiwa kupitia huu mpango mahususi, mkakati mahususi wa Jeshi la Polisi wa kuzuia uhalifu kupitia kuwashirikisha wananchi. Ndugu mgeni rasmi,
Mimi ni Bosco Melody wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.